Soko la ufisadi.
Fedha hizo zimegeuka na kuwa soko chimbuko la ufisadi na unyanyasaji kwa walemavu. Katika uchunguzi wetu tumeweza kubaini jinsi baraza la walemavu nchini linavyoshirikiana na mashirika ya maeneo ya mashinani kuwatapeli walemavu. Kwa mengi na zaidi, Purity Mwambia analikunja jamvi hili letu la KTN leo Jumapili kwa makala haya ya Chau Chau la Kizezeta.
Bwana, hao watu hata kama ni laana iwapate kuanzia leo kuendeleza.
Wanaendelea kuishi kwa wasiwasi. Maisha katika maeneo ya mashambani sio rahisi pia, hili likiwa eneo la Githunguri mkoani Kati. Tunaarifiwa katika eneo hili zaidi ya watoto 10 wamefungiwa ndani ya nyumba na wazazi wao kutokana na ukosefu wa kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Kwa sasa tunaelekea nyumbani kwao kuwasaka waliko. Taswira tunayokumbana nayo ni ile ya mtoto aliyefungiwa ndani ya nyumba. Eneo hili la Githunguri, mamake mzazi hayupo. Maisha yake yote amezoea kufungiwa ndani ya nyumba. Tunayekutana naye hapa ni jirani yake. Mzazi hapa hana makosa, kwani hii ndio njia ya pekee ya kuhakikisha Wangari yupo salama. Na asipomfungia kwa nyumba hatapata njia yoyote ya kukidhi mahitaji yake. Wazazi ambao wamekuwa wakisubiri msaada wa mabilioni ya fedha kutoka kwa serikali.
Lazima kuna watu wanakula, kwa sababu huwezi jaza fomu ambao hujui inaenda wapi, alafu kisha mtu hakuletei pesa, hakuletei majibu. Si lazima anakula pesa.
Katika uchunguzi huu tutakagua akaunti zao za benki.
No, I'm not talking to you. I'm not going to talk to you now. I will not.
Oh, the cat is out of the bag.
Because I'm aware of what is going on.
Wahusika wakuu katika sakata hii, lakini tayari walikuwa wamegundua uchunguzi huu wetu ulikuwa ukiendelea. Hatukuwa tayari kutishika, tulilazimika kubadili mbinu yetu.
Sasa tumuone sasa.
Miss Rebecca.
Ndilo jina nitakalokuwa nikitumia kwa sasa, Rebecca. Uchunguzi wetu wakati huu ukilenga kukufichulia jinsi mashirika makubwa nchini yanavyoelekeza fedha maeneo ya mashinani na kisha fedha hizo kutolewa na kuelekea katika mifuko ya wachache. Tunaanzia eneo la Nanyuki ambapo Baraza Kuu la Walemavu nchini limekuwa likielekeza pesa na kisha fedha hizo kutolewa kwenye benki. Hapa wanatumia mradi huu wa ujenzi, mradi wanaosema ni ujenzi wa nyumba ya kuanzisha mradi wa utalii wa kuhifadhi mazingira. Ni jengo ambalo kulingana na uchunguzi wetu mashirika mawili yasiyokuwa ya kiserikali yametumia kuitapeli serikali na wafadhili shilingi milioni 24. Katika uchunguzi huu wetu hapa tutajitambulisha kama shirika lisilokuwa la kiserikali. Na tena jina la United Disabled Persons of Kenya linajitokeza tena, lakini wakati huu kwa jina jingine tofauti, United Disabled Persons of Laikipia. Msimamizi hapa ni Joseph Wamathaga, yeye ndiye mwenyekiti wa United Disabled Persons of Laikipia. Bila wasiwasi, Wamathaga akaingia mtegoni, hakujua sisi ni wanahabari. Katika ujenzi wa jengo hili, Wamathaga amepokea shilingi milioni 7.
The other project that we have been given by National Council of Persons with Disability, which is now leading to 4 million, as you saw that later.
Yes.
That Only money for the project. Only for the project. And 2 million for the donors. So you see, that is a total about, I think about 7 million have spent.
Yeah, it's clear.
Okay? I think I'm not in along, although my mind I'm getting old.
Jengo kama hili eneo la Laikipia linaweza kugharimu shilingi milioni 7. Na kisha tukamwomba kutufanyia hesabu ya jinsi alivyotumia shilingi hizo milioni 7.
Finally, we went to the National Council of Persons with Disability, and they saw our proposal. We wrote a proposal and told them how we are and our plan. So they funded our first tranche, they funded 1.1, and we were able to move.
Je, paa kama hili linaweza kugharimu shilingi milioni 1? Na ili kutuvutia zaidi, akatufahamisha kuwa hapa wanashirikiana na shirika la CADEP. Shirika la CADEP ambalo pia limekuwa likipokea pesa za ujenzi wa mradi huu. Shirika hilo limepokea shilingi milioni 17 kutoka kwa wafadhili. Hapa swali likaibuka, ni nani anayejenga jengo hili? Ni CADEP au ni UDPL?
CADEP atakuwa hapa, lakini kesho ofisi ni sisi.
CADEP kwenye mtandao wao wanasema wapo eneo la Laikipia, lakini tulipowasiliana nao walituelekeza katika afisi hizi eneo la Westlands, jumba la Madonna. Hapa ndani tulikutana na Julius Nabende, anaishi na ulemavu wa miguu. Nabende ni mfanyakazi wa chuo kikuu cha Kenyatta, yeye ndiye msimamizi wa CADEP. Na kisha kuna Eunice Kahoi. Kahoi ni mweka hazina, na hapa pia ilitulazimu kujitambulisha kama shirika la kigeni, hapa tukitaka kujua mmiliki wa jumba hilo eneo la Laikipia ni nani.
It's fundamentally our idea. Okay. And from the word go up now. So far, because of the high inflation costs, we have spent almost 4.5 M.
Bila kutishika, sasa tunakuthibitishia kwamba huu ni mradi wa kuibia serikali pesa pamoja na wafadhili. Hapa tunagundua kwamba Baraza la Watu Walemavu nchini limekuwa likitumia UDPK kupitia tawi lao la Laikipia la UDPL kuweka pesa katika akaunti na kisha pesa hizo kutolewa baadaye kwa vitita vikubwa.
We had given about 3 million to do the building of this. So we always withdraw about, sometimes we go withdraw 500 to buy the materials.
500,000.
Yeah, 500,000 to buy the materials, to pay the laborers, and so forth.
That's cash, ama check.
That is cash. We withdraw that when we are paying. For example, tomorrow I told you we're having a meeting. We look all the debt. And if the debt is over about 500, instead going all the time to the bank, we just go and withdraw about 500, 300, according to the budget which has been done by the treasurer.
Mara ya kwanza baraza hilo la watu wanaoishi na ulemavu lilituma shilingi 1,100,000, pesa ambazo zote zilitolewa kwenye benki kwa muda wa wiki mbili. Baadaye shilingi milioni 3 zikaelekezwa eneo hili. Umethaga alituonyesha barua hii ya maelezo ya akaunti. Kwa mfano, walipokea shilingi 1,500,000 kutoka kwa baraza hilo la watu wanaoishi na ulemavu tarehe 30 mwezi Novemba mwaka 2011. Pesa hizo zote zilitolewa kwenye benki. Mara ya kwanza walitoa shilingi 700,000 tarehe 28 mwezi Desemba mwaka huo 2011, na kisha 700,000 tena zikatolewa Desemba tarehe 22 mwaka huo. Kulingana na sheria za kimataifa ni kuwa mashirika hayapaswi kutoa zaidi ya shilingi 10,000 pesa taslimu kutoka kwa benki, unatakiwa kuandika hundi. Na hatukusita kumuuliza Phoebe Nyagudi, mkurugenzi mkuu wa Baraza la Watu wanaoishi na Ulemavu nchini, kuhusiana na ujenzi wa jumba hili.
It was being done by UNDP. They never completed it. To an extent that even some sections were to be undone because it had stayed for a very long time and it had not been what? We could not continue the structure the way it was. It had to be brought down. And then it was done. Our money helped them to finish it.
So you're saying what the UNDP did was destroyed?
Not destroy, not destroy, madam.
What they did was not complete. They left it, and for a very long time. And because of that, the rain destroyed the house that was done halfway.
Lakini alikana kujua shirika la CADEP na kudai kwamba hawana uhusiano wowote. Na kutokana na hayo tuliamua kurejea tena katika afisi za CADEP eneo la Westlands mwezi mmoja baadaye.
Uliza soja. Kuna ofisi tulikuwa tumeandikia proposal CADEP. CADEP inadili na mambo ya disability. Walituambia wako room number 204. Wow. Eunice Kahoi.
Mlinzi hapa akatufahamisha kwamba hamna shirika kama hili. Lakini tukaelekea orofa ya pili, chumba nambari 204, lakini hatukupata mtu. Tukaamua kuelekea kwa wasimamizi wa jumba hili,
Namtafuta Eunice Kahoi wa CADEP.
lakini wakatuarifu kuwa afisi hiyo inahusika tu na masuala ya utafiti na wala sio walemavu. Na hapa tukafanya uamuzi wa kukagua akaunti za shirika la CADEP. Kwanza kabisa maelezo ya akaunti akaonyesha kwamba shirika hilo limepokea shilingi milioni 17 kutoka kwa wafadhili kuanzia mwaka 2008. Na licha wao kudai kwamba wanaendeleza ujenzi eneo la Laikipia, pesa hizo zote zimekuwa zikitolewa eneo la Buruburu kwenye benki moja. Kulingana na uchunguzi wetu, Eunice Kahoi ambaye ni mweka hazina wa CADEP, uchunguzi wetu umethibitisha anaishi katika mtaa wa Buruburu na mara kwa mara amekuwa akitoa fedha hizo katika eneo hilo la Buruburu. Kutoka kwa ubalozi wa Australia, CADEP imepokea shilingi milioni 4,500,000. Na unapoelekea katika akaunti ya shirika hilo unagundua kwamba fedha hizo zote zimetolewa eneo la Buruburu. Na kutoka kwa shirika la Viziwi la Uingereza amepokea shilingi milioni 4.6 na zote zimetolewa pesa taslimu kwenye benki eneo la Buruburu. Shirika la UNDP limetoa shilingi milioni 2,800,000. Akaunti za maelezo za benki za shirika la CADEP zinaonyesha kwamba milioni 1,500,000 zilitumwa katika akaunti ya UDPL Nanyuki, ambapo zilitolewa tena pesa taslimu. Joseph Wamathaga bado anaendelea kuwasiliana nasi kwa njia ya simu akisubiri msaada kutoka kwa shirika.
Hautasahau na mimi.
Sitasahau. Ukifanya kitu vizuri, kama sasa najua nimebakisha kitu kidogo ya kulipa kama deni ya hiyo mjengo pahali kidogo. Nikipata pesa ya kulipa hiyo deni kama 200,000 ya kumaliza kulipa rangi, naye najua huyu Rebecca naye amefanya ABCD. Unafikiri Rebecca nitamwacha nyuma? Sitamwacha my dear. Na hakuna mwingine ataniambia no, mimi ndio final.
Na kwenye mazungumzo yetu alikuwa haraka kunielezea jinsi tutakavyogawana fedha hizo.
Sio tunakula na utafanya kazi wewe, nani ule umekwanga mjinga. Kama ni kununua kitu unataka kununua, unanunua gari ya 100,000. Unanunua gari ya 100 na pengine ulikuwa umeandika kwa proposal unanunua gari ya 150 na imefaulu, imeingia gari. Kwa nini hii 150 usijue vile utatumia na ile record iwe sawa na ile kitu ilikuwa inatarajiwa kufanyika bado inaonekana ndio hii.
Lakini mimi unajua mimi si mlemavu.
Mambo ya ulemavu aje? Hapa kuna mambo ya ulemavu, hapa ni binadamu. Kwani wewe una tumbo na mimi sina tumbo, na mlemavu wako na tumbo na ule mwingine ako na tumbo. Hii ni mambo ya kazi.
Nilipomuuliza jinsi tutakavyofanya makadirio ya fedha hizo, Wamathaga alinieleza kwamba tutagushi stakabadhi.
Ubaya tu ni usije ukakula la haramu kabla hujafanya vile inatakiwa. Hata Mungu mwenyewe, Mwenyezi Mungu akiwa mbinguni atakuwa na uogope Mungu zaidi kuliko kuogopa wa madha. Tumeelewana?
Na hizi risiti tutatoa wapi?
Nini?
Risiti za kuoneshana.
Wewe ndio utaniuliza, mimi nitajua kule zitatoka. Lakini lazima tufanye kazi. Sawa my dear.
Ah, okay.
Hii inamaanisha baada ya wao kupokea fedha hizo, walitengeneza karatasi bandia za kukadiria fedha wanazopokea kutoka kwa serikali na wafadhili. Ni Wakenya wanaotapeli watu wanaoishi na ulemavu. Ni mchezo unaochezwa na walemavu na watu wasiokuwa na ulemavu. Utasema ni watu wanaonyima walemavu kama James Kariuki anayeishi eneo la Subukia haki yake. Kariuki ambaye ni mwenye akili tahira na yatima amesalia kufungwa chini ya mti na nyanya yake mwenye umri wa miaka 80. Utasema amefungwa na minyororo ya ufisadi na huenda hatopata wa kumfungua maishani. Ni Wakenya utakaosema wamefungwa vifungo vya maisha na kunyimwa kilicho chao. Na kwa njia nyingine utasema Baraza Kuu la Walemavu nchini ndilo liloficha funguo za kuwafungua vifuli hivi. Tunarejea tena jijini Mombasa. Na hapa stakabadhi tulizonazo zinaonyesha tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka 2010 Baraza la Watu wanaoishi na Ulemavu nchini lilitoa shilingi milioni 2 kwa shirika linalojulikana kama DT72. Mmiliki wa shirika hilo ni Richard Murunga ambaye ni mshindi wa medali ya shaba ndondi za mwaka 72 Munich. Kwa jina lingine anajiita Dick Tiger Murunga au Khalifa Murunga. Ana umri wa miaka 63 na cheo chake ni rais wa DT72. Amekuwa akidai kuwa na uhusiano wa karibu na Barack Obama. Lakini tunapoelekea ofisini mwake mtaa Mabwenyenye wa Nyali, tunakaribishwa na lango lililofungwa na kushika kutu. Hapa tukakutana na mlinzi anatufahamisha Murunga hayupo tena, ametoweka. Alifunga afisi hizi pindi tu baada ya kupokea fedha hizo kutoka kwa Baraza Kuu la Watu wanaoishi na Ulemavu nchini. Hii ndio afisi ya rais wa D72, shirika ambalo linasema linasaidia walemavu, lakini tunapopenya ndani kwa hivi sasa hamna mtu. Ni afisi iliyosalia wazi baada ya wenyeji kuhama. Ni eneo ambalo lilitarajiwa kuwa kwa walemavu wengi katika eneo hili la Mombasa, hili likiwa eneo la Nyali, na hata eneo hili ambalo wengi walifika hapa kutafuta msaada na wengi kujisajili. Kwa hivi sasa unasalia tu kama uwanja wa mpira uliochezwa na mpira huo kukamilika baada ya wao kupokea shilingi milioni 2. Dick Tiger Murunga alikuwa na ushirikiano wa karibu na maafisa wakuu serikalini. Waziri Esther Murugi ndiye aliyefungua afisi za DT72 tarehe 14 mwezi Mei mwaka 2010. Wakati huo Murugi alikuwa waziri katika Wizara ya Watoto na Jinsia ambayo inahusika katika kutoa fedha kwa walemavu. La kushangaza ni kuwa Murugi alipofika eneo hili, walemavu katika eneo hili walifanya maandamano na kudai kwamba Dick Tiger Murunga alikuwa ni mwenye nia kuwatapeli walemavu. Jamaa huyu kwa jina la Okello ndiye aliongoza maandamano hayo, lakini hakusikizwa.
Nyinyi mkitaka walemavu wasaidike hapa pwani, msichoke. Msichoke. Sote kupeperusha nini hii bendera.
Walemavu wakaandikisha taarifa na maafisa wa polisi eneo la Mombasa, na bado hakuna hatua iliyochukuliwa, na kisha wakaelekea kwa maafisa wa kasa, na bado Dick Tiger Murunga hakuchukuliwa hatua yoyote. Uchunguzi haukufanyika na akapata shilingi hizo milioni 2. Na isitoshe, mkurugenzi mkuu wa Baraza la Walemavu nchini Phoebe Nyagudi alihudhuria pia sherehe hii ya ufunguzi, na kulingana na stakabadhi hii alilipiwa hata hoteli na Dick Tiger Murunga. Serikali hutenga fedha Kwa maafisa wake za kugharamia mahitaji yao. Mbona Phoebe Nyagudi alikubali gharama zake kugharamiwa na DT72?
Not that I didn't have my own way of taking care of myself, but we were told that we are going to be housed. In Mombasa, we are not very, we don't know the areas. When you are told where you can go and put up, you just go there. And we knew that we were going to pay because we had our money.
But someone senior like you?
We had our money. We had our money to pay. Yeah.
Why did you allow it? Because someone like you, seriously, should not be paid for a hotel. You are a senior official.
Let me tell you, madam, it was not done for any wrong to me, because I don't think it was done for any bad intention. It was not done for any bad intention. Yeah? Because if it was done for a bad intention, I should have known. Somebody was bribing me or something.
Nini nini?
Nikuulize, hii sasa ndilo ulifungua ya DT Mombasa, Nyali. Miezi miwili baadaye akafunga baada ya kupokea shilingi milioni
How would I know who he was? I went to Mombasa. I opened
Na hapa tukamuuliza Esther Murugi sababu zilizopelekea yeye kufungua shirika ambalo walemavu jijini Mombasa walikuwa wamedai ni la matapeli.
Yeah. And every time a minister is called, you expect your officers have done the groundwork. So if I go, if the officers didn't do their groundwork, you cannot blame me. And I'm not going to refuse to open a center because the officers have given me false information.
Ukweli ni kwamba fedha za serikali zilizotengwa walemavu wasiojiweza milioni 2 zilifujwa. Na swali lingine, mbona Phoebe Nyagudi alitoa idhini ya kutolewa kwa fedha hizo hata baada ya walemavu jijini Mombasa kuwasilisha lalama zao?
When they raised it, we wanted them to give us what? To give us details, and tangible evidence.
DT72 alipopokea fedha hizo alidai ni za kufungua kiwanda cha maji eneo la Likoni, kiwanda ambacho kingegharimu shilingi milioni 27.
Lakini ukuta yeye amezungumza kwa mdomo, yani kusudi wafadhili wapate kusikia huyu ana miradi ya maji atakusaidia walemavu. Sasa wangeshuka chini waangalie miradi ya maji iko wapi? Miradi ya maji hakuna.
Juhudi zetu za kuwasiliana na Dick Nyamurunga zimeambulia patupu. Ametoweka nchini na tumearifiwa kwa sasa yupo Sudan Kusini, eneo la Juba, ambapo ameelekea kufungua shirika lingine la kuwatapeli walemavu. Kilomita kadhaa kutoka eneo hili tunaelekea tena eneo la Mai Mahiu. Mtoto wa msichana mwenye umri wa miaka 14, mamake alipoacha kumfungia ndani ya nyumba, alikumbana na wabakaji waliompachika mimba. Ni mama aliyesalia tu na kitambulisho hiki, kwani kuna wafadhili waliowasili eneo hili miaka 2 iliyopita na kujidai kwamba watatoa msaada kwao, na hadi sasa bado hawajafika.
Certificate ya chama na tukatoa pesa na hiyo certificate ikatoka. Sasa badala ya kupeleka kwa serikali ndio tujulikane na serikali, si aliweka, hata sijui alipeleka wapi. Si sasa hiyo ni njia moja ya kutunyanyasa.
Walemavu bado wanaendelea kuteseka mashinani licha ya shilingi bilioni 1,800,000 kutolewa na serikali. Ni fedha utakazosema zimetoa mwanya zaidi wa kutapeliwa kwa walemavu. Ni walemavu utakaosema ulemavu wao umefunguliwa soko. Na wengi sasa wanasema iwapo unataka kuwa tajiri, unalotakiwa kufanya ni kufungua tu shirika la walemavu na kisha fedha zitaanza kuingia mfukoni mwako.
Wanapiga walemavu picha. Wanapiga walemavu picha kama si mmoja ama si wawili ama vikundi. Hiyo picha wanapeleka Ulaya, wanasema hao wataka usaidizi. Kumbe zile pesa zikija zinaingia mwao mfukoni mwao.
Sisi walemavu tukisikia penye iko kitu ile tunaweza saidiwa, huwa tunakimbilia sana.
Na ili kukuthibitishia kabisa jinsi mashirika haya yalivyogeuka na kuwa ya kibiashara, tunaelekea eneo la Githurai. Hapa tunachunguza shirika hili la UDEC, shirika ambalo msimamizi wake ni mwakilishi wa waziri katika bodi ya baraza la walemavu nchini.
Salome Kimata. Salome anapokea pesa kutoka kwa baraza la walemavu nchini ya kuanzisha miradi ya maendeleo kwa walemavu, na wafadhili vile vile wanaendelea kutoa msaada kwa shirika hili lake la UDEC. Lakini cha ajabu ni kuwa anapowapa walemavu kazi, baada ya kuwalipa anawashurutisha kumrudishia tena 10% ya malipo hayo.
Wanatoa hiyo percentage wanapeleka wapi? Kwa sababu hawaelezi watu vizuri, ujue mahali hiyo pesa inaenda. Kwa hivyo sasa pesa ya walemavu unaona tu inakuja, lakini haisaidii, inaponyoka tu. Walemavu ni kulia tu kule mashinani.
Ni watu waliovumbua mbinu nyingine, ile ya kuunda mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na kisha kuwasajili walemavu. Wanaocheza karata hii ni watu utakaosema hawana utu. Baadhi yao ni walemavu pia wamehusika pakubwa, hawana huruma kwa wenzao. Mmoja wa walemavu hao, Peter Ochola, alifika eneo hili la Kitale na ndani ya kanisa akakodisha afisi ya kuwasajili walemavu. Kila mlemavu alikuwa akitozwa shilingi 770,000 za kujiandikisha, na baada ya hapo alipokea zaidi ya shilingi milioni 1 mfukoni mwake na kisha akatoweka.
Sasa kwenda kugundua kwamba hiyo pesa ilikuwa ya ujanja, watu walifuatilia wenye walitangulia kujiandikisha kabla siku 120 ilipita, hawaoni kitu.
Afisini mwake tulikutana na walemavu wenye hasira waliokuwa wakimsaka.
Alikuwa anasema anaregister hawa na 750 na anaahidi mambo mingi. Aliahidi mambo ya NHIF, NSSF, vitu kama hizo na vitu vikubwa vikubwa.
Kunyanyaza mtu mlemavu ni kama ni mtu hana utu. Sasa akipatikana, I think he should be made to pay. Afulfill hizo promises na tena agharamie gharama zote ambazo walemavu wame incur.
Na baada ya uchunguzi huu wetu wa miezi 3, kabla ya kukupeperushia taarifa hizi, tuliamua kuelekea katika afisi ya wizara husika, waziri wa jinsia, kwa afisi ya Naomi Shaban ambaye ni waziri katika afisi hiyo. Alionekana kukiri kwamba kuna mashimo mengi katika utoaji wa fedha hizo za walemavu, lakini akawa wa haraka kuwatetea maafisa wa baraza la watu wanaoishi na ulemavu, maafisa ambao uchunguzi wetu umethibitisha kwamba wanahusika pakubwa katika kufuja fedha hizi za walemavu.
You guys are being a bit unfair to this lady. Yeah. No. Kazi amefanya nzuri. You know, where honestly, she has done a good job. She has. And also, even the board, when you have board members who are really harassing you, it's not easy to be able to perform. Eh?
Imekuwa ni safari ndefu, uchunguzi wa miezi 3, uchunguzi wa ufujaji wa shilingi bilioni 1,800,000 na mabilioni mengine ya fedha yanayotolewa na wafadhili. Kwetu pia haikuwa rahisi, kama vile kushuhudia maafa au dakika za mwisho ulimwenguni za Salim aliyefariki jijini Mombasa. Na matarajio yetu baada ya kuandaa taarifa hii ni kuwa washukiwa watachukuliwa hatua, kwani tayari tumewaanika hadharani na walemavu hatimaye wataweza kupata haki. Purity Mwambia, KTN, makala ya Chau Chau La Kizezeta.